Mimi mwanzo nimeshangaa kabisa.
Huyu mtoto kajaje kajaje? Kijijini. Akatokea kwaje? Kwa sababu mtu mimi nishamaliza tu, alafu tumemwacha kule huko kafikaje?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Tumemwacha kule jamani.
Sasa hivi alafu
Tumemwacha kule huyo. Hapa tumekutana naye vipi?
Alafu sasa hivi
Jamani? Haya mambo si ya kawaida mwenzangu. Tufanye haraka sana mtu tummalize. Hii ishakuwa tatizo.
Ni tatizo kubwa.
Hii ishakuwa tatizo kubwa sana. Ubaya ubaya tu, yani lazima tumalize.
Tena ubaya mkubwa.
Twende twende. Mwanangu, naona tangu jana usiku umekuja, hata muda kuongea hakuna.
Nikwambie kitu mamangu, kipindi niko mjini nilikuwa nawamisi vibaya mno ndugu zangu. Unajua ile shauku ya kuona familia yangu, ya kuona marafiki ambao ninawapenda kwenye hichi kijiji. Kwenye gari nakwambia nimekaa naona kama alitembei.
Hata mimi mwenyewe nimefurahi, mimi mwenyewe nilikumisi hatari. Karibu sana kijijini kwetu.
Unajua ila mama, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Unajua tangia nimerudi nimekutana na alikuwa rafiki yangu sana huyu nani?
Kalia Chuma.
Kalia Chuma. Umejuaje na kati
Sasa ndio ulikuwa unacheza naye huyo. Ndio najua ulikuwa naye ndio yeye, nani mwingine?
Kisa mwisho wa siku nikamuuliza na Kobero, akanambia kuwa Kobero amekuwa chizi. Amenichanganya kwa sababu mimi kipindi naondoka kwenye hichi kijiji Kobero nimemwacha ni mzima. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kimemkuta yeye mpaka akawa katika hali hiyo mama.
Yaani mwanangu, nakuaga na hamu sana mwanangu uje. Ila kinachonishindaga mimi iko mwanangu upekupeku la huku nataka ulijue, la huku nataka ulijue. Sasa mimi kama Kobero chizi, mimi nahusika nini na uchizi wake? Mimi sijui yule kaumwa, baada ya kuumwa tunashangaa mtu chizi.
Bwana, nizungumze na bwana Kalia Chuma tupate mbegu za mahindi.
Wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Itakuwa nimetisha sana.
Kaka Mzumeni huyo.
Na viazi tu havitoshi.
Kaka Mzumeni,
Dada Meli,
vipi?
safi mzima.
Naona upo unafanya.
Naona umekuja kunitembelea.
Amna, nilikuwa napita tu.
Vipi?
Safi za kazi.
Salama zatokea ile siku.
Ah, bwana, kutoka ile siku hata sio nzuri.
Ah, mbaya.
Ndiyo,
Ubaya yake ni?
yaani ile siku pale ulivyoniacha pale, nilikutana na vitu vya ajabu sana.
Ni kwamba hivyo vitu umeonana navyo ama vipi?
Ndiyo, nimeonana navyo. Kwanza tu nilivyokutana nacho tu nikapoteza fahamu pale pale, lakini katika pale ambapo nilikuwa nimeanguka, baada ya kusimama nikaona kidogo najiweza, pembeni yangu nikamkuta chizi, afu akawa ananichekea chekea.
Wewe na mama yake Kobero mlikuwa marafiki wakubwa sana. Tena mlikuwa ni marafiki ambao mnasaidiana kwa kila kitu, tiba zenu mko pamoja, kwa kila kitu mnasaidia hichi kijiji. Iweje leo hii mama yake Kobero amefariki, wewe ushindwe kutoa tiba kwa yule mtoto?
Mwanangu, naomba haya mambo yaache. Hata kama nilikuwa rafiki wa mamake, mamake yupo, mamake kashakufa. Sasa mimi nitamsaidiaje huyo Kobero? Kobero ndio kawa chizi, kaumwa kawa chizi. Na tunamuona kweli ni chizi. Mimi nitamsaidia nini mwanangu? Nasema mimi nimsaidie. Nitamsaidia mimi kama nani kwake? Hili tatizo mwanangu. Naomba mwanangu, haya mambo yaache hapa kijijini. Umetoka huko umekuja hapa, umenifuata mimi mama yako. Basi angalia maisha ya kwangu mimi na familia yangu. Angaacha kufuatilia familia ya watu.
Mama,
Mwanangu litakuja kukuta jambo. Nimeshakwambia acha mambo ya Kobero.
Tuachane na hayo yote. Kuna siku tulipanga na Kaundime twende mtoni tukafue.
Kule mtoni chini kule.
Ndiyo, lakini sasa yeye akanitangulia mimi. Kwa hiyo nilivyoenda nikamkuta yeye amezimia.
Amezimia.
Ndiyo, nilimkuta amezimia. Sasa katika harakati za kujaribu kumwamsha hakuweza kuamka. Ukiachana na hilo, tulienda pia mtoni kuteka maji.
Kule chini kule mtoni?
Ehe. Lakini tulipofika kule maji yalibadilika rangi yakawa damu.
Damu?
Damu ndiyo.
Hii inawezekanaje? Maji ya mto yale ninayojua mimi.
Ndiyo, tena sio kidogo, yote.
Sikiza Dameli, nikuelekeze labda jambo moja ambalo ufahamu.
Ndiyo.
Kuhusu maji ya mto kwamba amekuwa na damu, labda nikutoa wasiwasi. Kwenye maji mule, si mtoni pale?
Ndiyo.
Mule kuna wanyama wengi, kuna viboko mule, kuna mamba mule, kuna samaki mule. Inawezekana labda walikuwa na purukushani zao, mmoja akajeruhiwa, ikaja tu damu. Lakini kwamba kusema damu, yani kwa mazingira mengine, hiyo itakuwa haijakaa sawa. Na kusema kwamba wewe sijui unakutana na vitu ambavyo huvielewi, umekutana na mke wa Kalia Chuma Kaundime, umemkuta amelala sijui mtoni wakati anafua. Inawezekana yeye alikuwa na uchovu wake, au wewe kuna msongo wa mawazo kichwani.
Kosa. Na sitaki uniulize maswali yako. Umenisikia? Umechoka, rudi mjini. Sitaki uniulize maswala ya Kobelo. Naomba hakuna lakini, nimekwambia sitaki uniulize maswala ya Kobelo.
Lakini mama,
Mbona matatizo mwanangu? Yaani inakuwa mpaka kero ukirudi hapa nyumbani.
mama,
Kichefuchefu. Tena kuona kichefuchefu mpo. Sitaki uniulize.
Yaani mama, mimi nimekuuliza kidogo tu.
Hapana.
Kwa nini umepaniki kiasi hicho? Kuna nini hapa katikati?
Hakuna chochote mwanangu.
Kuna nini hapa mama?
Hakuna chochote mwanangu. Ila sipendi ufuatilie maisha ya watu. Umenielewa mwanangu?
Mama, ngoja nikwambie kitu.
Sitaki.
Ingalikuwa mimi sijui kinachoendelea kwenye hichi kijiji. Ila nikuahidi, kama mimi nimetoka mjini na kuja hapa kijijini na nikamkuta rafiki ambaye ninampenda amekuwa katika hali kama ile, nisikufiche. Hakuna kitu ambacho nitaacha kutokufuatilia. Nitafuatilia moja, mbili mpaka itakapofika 10 nihakikishe Kobelo anakuwa sawa katika hali yake. Nadhani utakuwa umenielewa mamangu. Wewe unanijua nikisimama kwenye msimamo wangu huwa nasimama. Sitaondoka mjini mpaka ili nihakikishe ninakaa sawa.
Utajua wewe. Mimi hata yanihusu. Wewe kaa usikae, hilo mimi halinihusu. Hilo usiniulize swala la Kobelo. Umesikia?
Kwani mamangu kuna nini hapa ndani?
Hakuna chochote. Sasa mimi niulize mimi Kobelo, mimi mamake, mimi babake, mimi bibi yake, mimi kama nani kwa?
Lakini ulikuwa
Shoga wa mamake. Uniuliza mimi hilo swali. Mwanangu, mbona king'ang'anizi? Mambo ya kijiji hiki acha hapa hapa. Usiyafuatilie, utakuja kuumia mwanangu. Wewe hujui kitu hiki kijiji kiacha ulivyoyakuta yaache. Na kukanya mwanangu. Mwanzo na mwisho. Usirudie tena. Mimi mama yako nimekuzaa.
Sijajua hilo kiundani kwamba kuna mawazo nawaza, lakini ni vitu vya ajabu ambavyo mimi vimenishtua. Lakini baada ya hapo mimi na Kaundime ikabidi tumpate chifu. Tukaenda kwa chifu tukamuelezea kwamba tunaomba tusaidie.
Akatoa maamuzi gani chifu?
Chifu alituambia kwamba atalifanyia kazi. Sasa hatujui kama amelifanyia kazi, sijajua bado.
Chifu aliamuru, kama unakumbuka, kipindi kile yule mama mtabibu alivyofariki, hakuna mambo ya kijanga wala uchawi. Himaya ipo chini yake. Yoyote atakayeleta uchawi atamalizana naye. Kwamba unavyoniambia kwamba ulikutana na damu, si nini. Dadangu, hebu toa kwanza wasiwasi. Kama una mawazo, punguza mawazo. Wewe njoo shamba kama kawaida, njoo ulime. Kama kuna tatizo shambani kwenu pale karibu na kwangu, niite, nitakuja kukusaidia. Usiwe na wasiwasi wala nini. Umeona mimi tokea asubuhi nipo shambani kwangu hapa na hakuna chochote kilichotokea.
Basi ngoja mimi niende.
Haya, baadaye.
Sasa mimi nasema na naapa kwa Mungu wangu, Kobelo nitamfuatilia na nitatafuta popote alipo, nitampata na nitahakikisha Kobelo anakuwa sawa. Sitaondoka kwenye kijiji hichi mpaka nahakikisha Kobelo anakuwa sawa. Na muda huu unavyoniona hapa, si unaniambia nisifuatilie? Natoa mguu wangu naenda kumtafuta bondeni. Mama, kama kuna kitu chochote ambacho mko nacho na mnakificha, ipo siku.
Kama hujageuzwa dongo hiki kijiji sijui. Mwewe lana sumaka wewe. Na ukipompi sijui tangu nimemtuma mpaka leo hajarudi. Ananichefua kama ni sijui kaifia wapi kwa mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani hapa. Kwa nini haonekani? Kwani kapotea wapi ukipompi? Mjukuu wangu Kipompi uko wapi? Njoo basi, bibi yako anakuhitaji kwa hamu sana uje.
Ubaya hauna mwenyewe, ubaya hauna mwenyewe, jamani, ubaya hauna mwenyewe, jamani, ubaya hauna mwenyewe.
Huyu chifu anaenda wapi? Mbona yuko haraka hivi? Au kuna siri yoyote ambayo anaifahamu? Huyu takuwa kuna kitu amekigundua. Ngoja kwanza nikaangalie kwenye rada yangu. Huyu kuna sehemu anaenda.
Hamna mtu hapa leo, hayupo kwenye msitu.
Kwenda kukaga pale.
Hamna mtu.
Yupo. Sishakwambia yule chizi atulise mmoja.
Sijui kaingilia wapi.
Sijui.
Na kivunde
Wapi?
Hayupo. Sijui yuko wapi leo.
Yule chizi anatembea tu.
Mbona nasikia kama dalili ya mtu. Kuna mtu anatufuatilia nini?
Kweli kuna harufu ya binadamu.
Nasikia kama kuna mtu karibu yetu. We kibaraka wa chifu, unatufuatilia?
Unaleta masiala mbele ya ukweli eh?
Nakuuliza, unatufuatilia?
Wewe mtoto mdogo sana. Hapo ulipo unatumwa tu. Alafu unataka kutufuatilia sisi? Potea.
Anatumwa kazi alafu anashindwa. Tutammaliza mtoto mdogo sana.
Hamna kitu pale. Mpaka amennya hapa.
Asinje masiala. Wewe mwache tufuatilie. Twende.
Yule wa kumpiga kitu kimoja kizito.
Oya Kaundime.
Kipete.
Oya, unajua tangia jana nilivyokuona da sikuwa na amani kabisa.
Kwa nini?
Amani nikuone tena, ila nashukuru nimekuona. Mtoto sio poa wewe. Amina, nimekumbuka mbali, afu mtoto nilivyokuona sasa hivi mashamshamu kama yote ile unyama mashallah. Mtoto na kichuguu. Hatari. Oya, sema sikia. Mimi nimemiss yale mautamu yetu yale kipindi kile. Kama vipi tuingie ndichi hapo nini tuishi? Wewe na nini au hujanimiss?
Shemeji yangu. Shemeji yangu utaonana siku nyingine.
Vipi wewe?
Shemeji yangu.
Ah. Oya. Sema mtoto ana kikalio. Baridi. Oya. Sumekio umechomoka leo kuchuma tembele au sio? Sema da. Oya, hadi huku manyungu hapo. Mimi nilijua mambo ya da. Sasa baridi au manyungu tutaishi nao. Nyungu kanikosesha utamu, nyungu kanikosesha utamu. Baridi tutaishi. Utanasa. Siku nyingine ila story wani kamata na baridi respect.
Ah, mjomba.
Vipi mjomba?
Ah, safi mjomba.
Wema mama. Salama lakini.
Safi.
Siku mbili tatu.
Ah, mshukuru Mungu mjomba.
Vipi umeona? Uko wapi tena?
Kuja nyumbani kwako.
Na usalama?
Bwana, nimekutana na yule bibi. Bibi Kipompi.
Anasemaje?
Kanikuta zangu shambani kule. Alivyoniona tu akaniambia bora hata nimekuona.
Hiyo nimemgusa kidogo tu. Na ikaanza kukusumbua. Sasa kwa hiyo ndio umetishika umeacha kazi zako?
Ah, tatizo niambia jambo moja. Mjomba wako ubaya aliouanzisha, mimi majibu nimeyapata.
Ala.
Nikajiuliza ni ubaya gani?
Na mwambie mimi nitamfanyia ubaya zaidi aliyofanya yeye.
Yeye Big Pop.
Yeye yule.
Ya, anaweza.
Sasa mimi nikasema huu ni ubaya gani? Maana mimi sijui. Ila nikasema hili jambo ngoja kwanza nitoke shamba niende kwa mjomba nikampe hizi taarifa.
Ah, hilo lisikusumbue. Alafu mjomba, unafahamu hichi kijiji mimi kitambo.
Najua.
Sasa mimi nikamwambia nikamwambia hivi, wewe nimekukaribisha hapa. Eneo lile shamba la kule nimempa. Kumbe alitaka kunizunguka. Sasa mimi kidogo tu yani hivi.
Na ugomvi.
Wewe hatujui wewe kijiji hichi unajua mimi Mkongo bwana ikaja juzi wamenikuta kabla chifu hajakufa nipo nimewakaribisha, wanakuja kubeba vyeo tu mara chifu mara nani.
Vile alinichanganya.
Bado hiyo nimempa hivi nikwambia kinusu. Sasa ningepeleka robo nzima. Kwa hiyo ndo ulikuwa mbio mbio.
Yaani mimi nimetoka kule kaniambia bwana mwambie mjomba wako kama ubaya ubaya. Nikamwambia sasa nikana wasiwasi nikasema bwana mjomba katika mambo yenu bwana mpaka kanifuata mimi shambani.
Sasa hilo una hofu?
Nikasema sija kanichanganya.
Hilo nao una hofu na wewe?
Ah, hofu lazima mjomba.
Wewe piga kazi. Wewe mwambie kabisa umtishi mjomba. Wewe umenisahau bwana.
Hamna mjomba basi. Tuongozane.
Wewe kapige kazi. Wewe sio tuongozane, wewe kalime.
Basi sawa mjomba.
Uko unamhofia. Wewe au unahofia ubonge ule?
Hamna. So Haya sawa.
wewe piga kazi. Yule mtoto mdogo tu.
Haina shida.
Huko ndo kwenye migomba nilikoelekezwa. Kobelo! Kobelo! Mbona kimya? Kobelo! Kobelo Aisha, mimi nimekuja. Kobelo, kama unanisikia usinikalie kimya, niitikie mimi Aisha. Kobelo! Watakuwa hayupo huko. Kobelo! Nachumwa na mamiba. Paisha mtafuta pa kutosha leo. Migomba ndio hii, shamba lote nimemaliza. Hapa ngoja niende nyumbani kwanza nikapumzike, afu baadaye tena nitoke niende. Yaani hapa nimechoka huyu. Sio hapa. Mama kaka nje.
Mbona jasho linakutoka?
Hapana, sio kwamba nimechoka sana. Unajua sijazoea sana mazingira ya jua.
Utamtafuta mpaka uvunguni, hutamuona abadani Kobelo. Yaani jasho linakumwagika kuanzia kwenye kwapa mpaka masikio. Utampata wapi we Kobelo?
Hivi mama, mbona hili swala kama vile umelikalia sana? Kuna nini hapa? Mbona ni
Hakuna chochote nakwambia hivi, utamtafuta Kobelo hiki kijijini hapa kijijini mpaka useme hiki nini, utamuona abadani.
Aha. Sasa nilikuwa nimechoka, lakini nikwambie tu kitu kimoja, maneno yako yamenijaza tena nguvu. Nimesahau kwenda mtoni. Ngoja niende mtoni nikaendelee kumtafuta.
Nenda mwanamjarana. Mjaruta na atakukuta usiku na mchana, lana suma kawe.
Oa, tulia. Vipi?
Vipi kuhusu nini?
Oa, hapo wenyewe kasi afu poa, si unajua. Tulia basi, unapoelekezwa kitu unaelekezwa. Poa. Wewe. Hebu njoo.
Mama! Sitaki.
Watu, watu, watu. Piga, piga bastola. Na koste ligi.